Cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Yeah. Chama cha Mapinduzi,
Nikukaribishe kwa siku nyingine hii leo mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui. Natumai unaendelea kufuatilia mwendelezo wa vipindi hivi juma hadi juma. Hii leo kama ambavyo unafahamu, tupo katika mwendelezo wa kuelekea kuadhimisha mapinduzi matukufu ya 61 toka kuasisiwa kwa mapinduzi mwaka 1964. Na tumezoea kunakuwa na utaratibu wa serikali kuendelea kuweza kuzindua miradi mbalimbali kuelekea kilele cha maadhimisho ya mapinduzi. Ama mwaka huu umekuwa ni mwaka tofauti katika uongozi huu wa serikali ya awamu ya 8, na hii ni namna Dr. Hussein Ali Mwinyi anavyoendelea kujipambanua kwa wananchi wake, kuona kwamba yeye ni kiongozi wa namna gani. Mara nyingi tumekuwa tukizoea kwamba sherehe kama hizi huanza kuanzia tarehe 31 ya mwezi Disemba na kukamilika tarehe 13 ya mwezi Januari. Lakini mara hii imekuwa ni tofauti, ambapo sherehe za ufunguzi wa miradi zimeanza tarehe 20 ya mwezi huu wa 12. Ni ajabu na haijawahi tokea. Na hii ni kutokana na idadi kubwa ya miradi inayoendelea kuwekewa mawe ya msingi na kuzinduliwa kila siku zinavyozidi kwenda. Hivyo serikali akaona kwa kuanzia tarehe 31 pekee siku zitakuwa chache na miradi mingine huenda kasalia. Ili kuipa nafasi miradi mingi iweze kupata nafasi ya kuzinduliwa uwekaji wa mawe ya msingi katika sherehe hizi, basi ni kuhakikisha kwamba tarehe za kuelekea kilele zinarudishwa nyuma, na hatimaye tarehe 20 ya mwezi huu tumeanza kushuhudia heka heka za hapa na pale. Leo hii tutapata nafasi ya kuweza kuangazia ufunguzi wa barabara ya uwanja wa ndege Mnazi Mmoja yenye urefu wa kilomita 6.5 ambayo tayari imekwisha kamilika kwa 100% na wananchi wanaendelea kutumia kama ambavyo unavyojionea hivi, watu wanateleza tishia. Kwa hakika ni raha kweli kweli.
Hutamani tuwe nawe, ahadi zako ni tamu, sio za kuku na mwewe. Wewe ni mtu adhimu, jamani na tuachiwe. Karibu jimbo ni kwetu, ni jimbo la chama dume. CCM oye!
Chama cha Mapinduzi,
Sherehe za ufunguzi wa barabara hii zimefanyika katika uwanja wa Kiembe Samaki School, ambapo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika shughuli hizi. Tupate nafasi ya kuangazia yale ambayo yamejiri kwa namna moja ama nyingine katika heka heka za ufunguzi wa barabara hii mpya na ya kisasa ukilinganisha na barabara ambazo ilikuwa iko hapo awali. Jina langu ni Suleiman Mohamed, tafadhali tuendelee kwa pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Chama cha Mapinduzi,
Kama ambavyo nimekujuza hapo awali kwamba leo tutapata nafasi ya kuangazia ufunguzi wa barabara hii yenye urefu wa kilomita 6.5 uwanja wa ndege hadi Mnazi Mmoja, barabara ya kisasa iliyonyooka na barabara ya mfano wa aina yake. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aliwasili katika ukumbi ama katika uwanja huu wa Kiembe Samaki School kwa ajili ya kuhudhuria sherehe za ufunguzi wa barabara hii. Yako mengi ambayo yamejiri katika uzinduzi huu. Kwa leo, kulingana na muda wetu, tuangazie kwa uchache kati ya yale mengi ambayo yamepata nafasi ya kuweza kujiri kwa siku hii hapa ya leo, ambapo hapa kwanza zoezi la ufunguzi wa barabara hii lilianzia maeneo ya Mnazi Mmoja, na Rais wa Zanzibar ndiye ambaye alikuwa mgeni rasmi katika ukamilishaji wa zoezi hilo.
Chama cha Mapinduzi.
Nafurahika, miradi ya maendeleo tizama jinsi inavyomiminika. Asema wananchi nawaambia, hapa bado Dr. Hussein Mwinyi jamaa amezamiria. Asema kila aina ya raha Zanzibar mbona tutajionea.
Mapinduzi! Asante, karibu sana mheshimiwa.
Chama cha Mapinduzi.
Na kama ambavyo umepata nafasi ya kujishuhudia na kuona hali ilivyo ya ufunguzi wa barabara hii. Sasa shughuli moja kwa moja ikielekea maeneo ya Kiembe Samaki, na kama ambavyo unavyojionea watu walikuwa ni wengi na mwitikio ulikuwa mkubwa, na hii yote inaonyesha kwa namna ambavyo watu wanavyoendelea kusupport serikali ya Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi na watu ambao wanavyoendelea kuonesha mapenzi shahiri dhahiri kwa Dr. Hussein. Katika kwanza mfululizo wa sherehe zetu kwa siku hii hapa ya leo, burudani ilikuwa ni sehemu la tumbuizo katika shughuli hii. Kwa hiyo tupate nafasi kuangaza kwa uchache, alafu baada ya hapo tuelekee moja kwa moja katika shughuli yetu, ambapo pia tutapata nafasi ya kumsikia sasa katibu mkuu akitolea maelezo ya kitaalamu juu ya ujenzi wa barabara hii.
Chama cha Mapinduzi.
Baba Hussein karibu, rais wa Zanzibari, rais mstaarabu, wote wanayo habari, rais usiye tabu, kwenye kazi ni hodari. Karibu baba nyumbani, kipenzi cha Zanzibari. Yani hatukuishia hutamani tuwe nawe, ahadi zako ni tamu, sio za kuku na mwewe. Wewe ni mtu adhimu, jamani na tuachiwe. Karibu jimbo ni kwetu, ni jimbo la chama dume.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa barabara hii ni sehemu ya mradi wa barabara za mjini zenye urefu wa kilomita 100.9 ambapo mkataba wa barabara hizi ulisainiwa na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi na mkandarasi kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation maarufu tunaita CCECC, ikiongozwa na Mr. Sean, yuko hapa nyuma yetu, ambaye ni mkandarasi wetu, tarehe 6 mwezi wa 8 2022, ambao kwa ujumla unagharimu dola za Kimarekani milioni 116,131,442.96 ikijumlisha VAT. Muda wa utekelezaji wa mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni miezi 36 na muda wa uangalizi defect notification period ni siku 365. Kazi za ujenzi zilianza rasmi tarehe mosi mwezi wa 12 2022 chini ya msimamizi Darhandas kutoka nchini Lebanon. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii ambayo ina kilomita 6.5 hadi kukamilika kwake imetumia jumla ya dola za Kimarekani milioni 543,203.9. Aidha, barabara hii imejengwa kwa mtindo wa barabara mbili, yani dual carriage, zenye upana wa mita 7 kila upande, ambapo kila barabara ina njia mbili zenye upana wa mita 3.5 kwa kila moja. Barabara hii imesanifiwa kubeba magari yenye uzito wa tani 50. Barabara hii pia ina uwezo wa kupisha gari mbili kwa kila upande. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii imejengwa kwenye tabaka tofauti za kifusi zenye unene tofauti pamoja na tabaka za lami kama ifuatavyo: kuwekwa kifusi cha mawe yenye unene tofauti na ubora wa G45 kwa ajili ya kuinua tuta la barabara kutoka usawa wa ardhi. Pia kuwekwa kifusi tabaka la kwanza sub-base course kilichochanganywa na saruji kilichoshindiliwa chenye unene wa sentimita 30.
Vile vile kuwekwa kifusi tabaka la pili base course kilichosagwa kwa unene wa sentimita 20 baada ya kushindiliwa. Pia kuwekwa tabaka la lami ya rojo aina ya MC70 na vile vile kuwekwa tabaka la lami ya moto hot mix asphalt iliyochanganywa na kokoto, mchanga na lami aina ya 670 bitumen yenye unene wa sentimita 5 baada ya kushindiliwa. Kwa hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii imejengewa mitaro ya kuondoa maji ya mvua kila upande. Ujenzi wa barabara pia umezingatia uwekwaji wa vidaraja katikati ya barabara na kila baada ya mita 250 kwa lengo la kupitisha miundombinu mengine ya maji safi na salama pamoja na miundombinu ya huduma za umeme na mawasiliano.
Baada ya kupata nafasi ya kusikia, ya kujionea burudani pamoja na kusikia maelezo kutoka kwa katibu mkuu kutoka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, ikafika wasaa wa kuanza kuwasikiliza viongozi mbalimbali ambao walijitokeza kwa siku hii hapa ya leo, ambapo viongozi kutoka serikalini na hata wale wa Chama cha Mapinduzi walipata nafasi ya kuzungumza na mamia na maelfu ya wananchi walijitokeza kwa wingi katika viwanja hivi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kiembesamaki tunakushukuru sana kwa miradi ambayo umetupatia, lakini pia uwepo wako wa miaka 4 ndani ya jimbo letu tuna mafanikio makubwa mengi sana. Mheshimiwa Rais, leo hii tupo kwenye Wizara ya Mawasiliano, kwa maana Wizara ya Ujenzi. Tukiamua kuichambua wizara hii kwa jimbo la Kiembesamaki tutafika mpaka saa 8 ama 10 jioni. Kuna mambo mengi sana umefanya kupitia wizara hii ndani ya jimbo la Kiembesamaki. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sekta ya elimu, kama unaona skuli ya COVID hapa, mradi wa COVID kulia kwako, lakini pia mbele kule kama unaona kuna chokaa na mabati mapya yale, zile skuli zilikuwa zimechoka kabisa. Sasa hivi zina muda kama miezi 6 tu tokea wakarabatiwa, lakini bado karabati haujesha. Lakini tunashukuru sana Wizara ya Elimu, kazi yao wanaifanya vizuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo lina mafanikio mengi sana kuliko hata watu wanavyofikiria. Jana tulikuwa tuko skuli ya Chukwani, tumeweka jiwe la msingi. Binafsi sijategemea kwamba ndani ya jimbo hili tutapata skuli ya G+3, lakini nakushukuru sana kwa mapenzi yako na uzalendo wako kwa wananchi wa Kiembesamaki. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa muda mchache hapa, lakini barabara hii ya leo ulioizindua ina faida kwetu, lakini pia ina faida kwa Wazanzibari wote. Ina faida kwenye hali ya kiuchumi, ina faida kwenye hali ya kijamii. Imetokezea emergency, mtu anapelekwa hospitali. Barabara hii sasa hivi nzuri, watu wanawahi haraka. Lakini pia kama tunavyojua nchi yetu tunategemea zaidi sekta ya utalii. Barabara ilipokuwa nzuri, hata wageni pia wanaambizana kwamba Zanzibar njema atakaye aje.
Mheshimiwa Rais, mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na uhai, lakini tukiwa tunakwenda kutimiza miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, nchi yetu ikiwa na amani, umoja, mshikamano na vyote hivi vikilindwa na kutunzwa na kuongozwa na wewe pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwetu sisi vijana wenu tunaombeni uzima, uhai, afya na kuendelea kuiongoza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Lakini pili ni kushukuru wewe kwa kuniruhusu mimi kuja hapa. Lakini tatu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, leo umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tumeweka historia tangu uhuru, tangu mapinduzi ya Zanzibar haijawahi kutokea, na hii ni kwa ruhusa yako wewe, na hii ni kwa sababu ya mapenzi yako wewe kwa Wazanzibari. Tunakushukuru sana. Najua watu hawajajua kitu gani. Leo ndio mara ya kwanza rais anatembea kwenye barabara na wanyonge wa Mungu wanaendesha kwa baiskeli wakipita kwenye barabara hiyo hiyo, tukiongozwa na mimi mwenyekiti wao na naibu katibu mkuu. Tupigieni makofi. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Nataka nikupongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa unayofanya ya kuing'arisha Zanzibar. Nakupa hongera sana. Kwa niaba ya majimbo 10 iliyonikabidhi ya Chama cha Mapinduzi, nikiwa mimi ni msimamizi mkuu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa huu wa Magharibi, Salamu walizonituma nikuhakikishie kwamba wananchi wako pamoja na wewe, wanaridhika kabisa na utendaji wako, wanaridhika na miradi yote ambayo tunaizindua sasa hivi na tuliokuwa tumeshaizindua na kuing'arisha Magharibi inang'ara. Kwa hivyo ndani ya majimbo yangu yote 10 yaliyoko ndani ya mkoa wa Magharibi, tunakupongeza sana na tunakushukuru sana kwa kazi kubwa unayofanya. Lakini nataka nikuombe tu Mheshimiwa Rais, endelea na uvumilivu uliokuwa nao. Ukitukanwa, ukinyanyaswa, ukisimbuliwa, wewe jibu kwa maendeleo. Kazi ya kuwajibu kwa maneno mwachie Mheshimiwa Nadiri, saizi yao. Wewe jibu kwa vitendo. Kama msimamo wako, kama mwongozo wako unavyotupa, basi endelea kujibu kwa vitendo. Lakini kwa bahati nzuri sana, maneno yote wanayosema hawajasema hata siku moja kitu fulani hakijafanywa mnampendelea. Wanakiri kwamba umefanya. Kama ni barabara ilikuwa inalaaniwa, kachimba mashimo makubwa, hatujawahi kuyaona, ndio utaalamu wa sasa huo. Walilani sana, lakini sasa hivi wanapita. Nataka nikuombe sana, endelea kujibu kwa maendeleo.
Mheshimiwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa rais wewe, kwa kutupa rais wewe Zanzibar. Hayo ni maneno sio yangu, ni ya wananchi, na wanaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa, mkoa wako huu wa Mjini Magharibi uko salama. Tumekuwa na wizara hii kwa maeneo mengi sana, sitaki niyaseme na nikarejea yale yale, lakini mheshimiwa, leo na umefanya kazi hii moja, umeshaanza kutufungulia miradi, umetuwekea mawe ya msingi kwenye maeneo, na leo unatuzindulia barabara hii. Mheshimiwa, barabara hii ina historia kubwa sana na sote mashuhuda. Wakati unaingia madarakani, Mheshimiwa Rais, ukaniambia mkuu wa mkoa na timu yako yote kwa kushirikiana na Wizara ya Mawasiliano, nataka barabara hii tuijenge na iwe ya mfano, halafu barabara nyingine zifuatie. Mheshimiwa, wakati ule unatuambia hivyo, hatukuwa na mbele wala nyuma, lakini tukasema amri mkuu umeshatoa na hayo ushauri wako ni maelekezo. Na washukuru sana Wizara ya Mawasiliano, awali tukufuata kauli yako tukashirikiana tukafanya mambo fulani pale, angalau kwanza tuiweke vizuri. Ukasema hapana, nataka barabara hii ifanane na barabara nyingine duniani, ifanane na Singapore, ifanane na Copenhagen, ifanane na Uingereza na barabara nyingine Dubai na maeneo mengine.
Waziri mwenye dhamana ya mawasiliano, ujenzi pamoja na usafirishaji, Mheshimiwa Khalid alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa na siku nzuri hasa katika siku hii ya leo, kutokana na namna ambavyo aliweza kusimamia kazi kwa kiasi kikubwa, kama dhamana aliyopewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambapo yeye naye ametumia nafasi hii kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi, kuwaeleza hali jinsi ambavyo ilivyo na hatua za utekelezaji wa mradi huu na nini serikali inachoendelea kufanya katika maeneo mengine na sekta ya barabara kwa ujumla.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunazindua barabara ambayo tumeipa jina barabara nambari 1 inayotoka uwanja wa ndege mpaka Mnazi Mmoja, kilomita 6.5. Hii ni sehemu ya mradi wa barabara za mjini ambazo kama zilivyoelezwa zina urefu wa kilomita 100.9. Hadi sasa tumeshakamilisha kwa kujenga ama kwa lami ama kwa zege kilomita 86. Zilizobaki ni kuweka nakshi, lakini kilomita 86 zimeshakamilika sawa na asilimia karibu 85. Lakini flyover number 1 uliloliwekea jiwe la msingi juzi limeshafikia asilimia 85 ya ujenzi wake, na flyover number 2 pale Amani limeshafikia asilimia 56.
Kwa hiyo kwa ujumla ujenzi wa barabara za mjini Mheshimiwa unakwenda vizuri sana na uko kwa wakati, na tunatarajia utamalizika kwa wakati itakapofika Novemba 2025. Lakini mimi niseme mambo mawili. La kwanza Mheshimiwa, nikushukuru sana. Nikushukuru kwa namna unavyotupa maelekezo katika wizara yetu. Unatusaidia sana. Na niseme mafanikio haya kwa hakika kabisa yanatokana na miongozo yako, maono yako na maelekezo yako unayotupa katika wizara yetu. Tunakushukuru sana. Lakini la pili, nikupe hongera nyingi sana. Mheshimiwa, unafanya kazi kubwa. Umeweka maeneo manne ya kipaumbele katika serikali hii ya awamu ya 8, ikiwemo uchumi wa bluu, utalii, lakini pia miundombinu ya usafiri na usafirishaji kwa maana connectivity, lakini pia na huduma za jamii, elimu, afya, maji safi na salama, huduma za umeme. Yote hayo umefanya kazi kubwa sana na hakuna asiyeona. Barabara hii wakati tunaanza kuijenga, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa na maneno mengi kwamba barabara hii nzima inavunjwa, lakini wamesahau kwamba barabara hii imejengwa kwenye miaka ya 70 na ilikwisha fanyiwa overlay karibu 14 kwa maana ya kuwekwa surface. Lakini kuna watu hao hao walikuwa wakisema kwamba nchi yetu barabara zote miundombinu mibovu, mashimo matupu. Ulivyoanza kujenga zikaja lawama. Wenzetu hao wanajenga kwa kwenda kwa viwango, wanachimba chini, lawama. Kwa nini mnachimba chini sana? Lawama. Lakini ile barabara iliyokuwepo kwa wakati huo ilivyojengwa ilikuwa ni barabara sawa, lakini haikidhi viwango vya kisasa. Na hata ilivyochimbwa tuliona kwamba kuliondoa uraka tu wa barabara, hakukuwa na kifusi kikubwa wala hakukuwa na mawe. Hawa sasa wanajenga kwa teknolojia ya kisasa na wakalazimika kukidhi viwango tulivyowataka. Lazima wachimbe, waweke mawe, lakini pia wajaze matabaka yote ya kifusi na kuweka lami sentimita 5. Mheshimiwa, sasa barabara imekamilika na iko kwa kiwango kama ulichotutaka tukifanya, na hakuna asiyeona, wote wanaona na watu wanafurahia. Na hapa Kirobo kwenye igizo lake ametuambia hata wageni wanaokuja wazungu wanasifia. Sasa kama wapo watu wa hapa ambao wanaona hiyo ni kasoro, hayo ni maradhi yao. Mheshimiwa, ujenzi wa barabara unazozijenga hivi sasa ni kilomita 897.2 Unguja na Pemba. Lakini faida zake kubwa ni nini? Nitazitaja mbili tatu. Ya kwanza, wataalamu wa uchumi wanasema, na hayo sisemi mie, kwamba nchi yenye mtandao mzuri wa barabara na yenye coverage ya 100% uchumi wake unakuwa kwa 22.8%. Hiyo ni literature inazungumza hivyo. Kwa hivyo ujenzi wa barabara hizi hatujapoteza, tunakuza uchumi wetu.
Chama cha Mapinduzi.
Baada ya Nafasi kumsikia Mheshimiwa Waziri akielezea kuhusiana na mipango na mikakati ya serikali katika upande wa sekta ya barabara. Wasaa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuhutubia wananchi ukawadia, ambapo kama kawaida yake Mheshimiwa Rais yeye huwa ni muumini mzuri sana katika matumizi ya muda. Hakutumia muda mwingi kwa ajili ya kuwasilisha kile alichonacho kwa ajili ya wananchi wa Zanzibar, ambapo hapa Mheshimiwa Rais anaendelea kueleza malengo ya serikali, lakini nini kinachoendelea kufanyika licha ya ujenzi wa barabara hii kukamilika.
Chama cha Mapinduzi.
Kwamba hatuna haja ya kusema maneno, sie tutumie mkasi tukukata miradi ya maendeleo. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunajieleza vizuri zaidi bila kutumia maneno mengi. Kwa hivyo leo nimesimama hapa, nataka kusema la kwanza ni kwamba tunachofanya leo, ufunguzi wa barabara hii, ni katika kutimiza zile kilomita 100.9 za barabara za mjini. Tuliamua kwa makusudi kwamba hapa mjini tuzijenge barabara za mji huu wa Zanzibar kwa sababu nyingi zilikuwa katika hali mbaya sana, na tukasema katika kilomita hizo 100.9 basi vile vile kuwepo na flyovers mbili, Mwanakwerekwe na Amani, kupunguza msongamano. Lakini vile vile wakati umefika sasa twende kama wenzetu wanavyokwenda. Barabara hizi ukishamaliza kutangaza chini unaanza juu, na sisi tumeanza maeneo hayo mawili. Juzi wakati tunafungua flyover nikasema awamu inayokuja itakuwa ni awamu sasa ya kwenda kwenye interchange, maana itakuwa flyover tumeshajenga, lakini kuna maeneo mengine yatahitaji sasa interchange ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika kuhakikisha kwamba usafiri unakwenda vizuri katika mji wetu huu wa Zanzibar. Na wakati mwingine tunafanya hivyo kwa sababu kama mnavyoshuhudia barabara zetu zimekuwa finyu mno. Wenzetu ukienda unakuta lanes hizi kila upande lane 6, lane 8, mabarabara mapana. Lakini sisi tumejenga karibu sana na barabara kiasi cha kwamba kufidia watu wote hawa gharama yake ni kubwa mno. Kwa hivyo tunachofanya ni kujenga hizi barabara za leni 4, kwa maana ya mbili upande huu, mbili upande huu, lakini hatimaye sasa lazima tuende juu. Kwa hivyo hayo ndio mipango ya baadaye, lakini nichukue fursa hii kusema kilomita 100.9 za hapa mjini CCECC wamefanya kazi nzuri na wameshafika 85%. Maana yake ni kwamba tukifika Novemba mwakani watatukabidhi kazi. Nawashukuru, nawapongeza, kazi nzuri, na nawashukuru wananchi kwa ujumla kwa kuvumilia, maana unapojenga lazima kwanza uvunje. Najua kulikuwa kuna adha nyingi, adha za ukosefu wa maji pale mabomba yanapohamishwa, adha za mitaro kabla haijajengwa lazima itakuwa maji yanaingia kwenye nyumba na kadhalika, lakini tumehakikishiwa kwamba baada ya kukamilika kwa mradi huu hakutokuwa na nyumba inayoingia maji kwa sababu mitaro itapita kote. Tumehakikishiwa mabomba yatahamishwa yote, huduma za umeme, huduma za intaneti zitarudi kama ilivyotakiwa, ili sasa isiwe kwa kujenga ni kero, bali kwa kujenga iwe ni faraja kwetu sote. Na mimi naridhika kusema kwamba dalili hizo nimeziona, tukiwa leo tunakuja kufungua hii ambayo imeshakamilika, nyingine bado hawajamaliza mitaro na kadhalika, lakini hii ambayo imeshakamilika inaonyesha wazi kabisa kwamba hawa watu wanafanya kazi kama tulivyokubaliana, na inshallah baada ya mwaka mmoja adha zote zitakwisha na tutakuwa tuna barabara nzuri sana. Na wananchi najua wanafarijika sana kuona sasa kila kichochoro katika mji huu wa Zanzibar aidha kuna barabara ya lami au kuna barabara ya zege.
Ndio ninaipita sana. Ninaona tumeanza tabia za hovyo hovyo hivi, watu wanaweka vifusi, mtu anajenga kibanda chake hapa, kifusi chake anakiweka kwenye njia ya wapita kwa miguu. Au watu wamegeuza ndio maegesho, unafanya shughuli zako dukani, umeweka gari yako katika njia ya wapita kwa miguu. Hii haiwezi kuwa hivyo, tusivumilie swala hili. Lakini vile vile ningependa mfuko wa barabara utumike vizuri katika kuhakikisha hii maintenance, tunasema preventive maintenance. Tusije tukakuta kwamba rangi hizi zinazopigwa baada ya muda zimeshachakaa, tunangoja mpaka barabara ijengwe upya. Maana ya maintenance ni kwamba njia ibaki kama mpya kila siku. Panapogongwa mti wa taa ukarekebishwa, panapofifia rangi kapigwe tena, pale ambapo pamechimbika kidogo pakazibwe, pale ambapo madereva wetu wamegonga katika hivi viguzo vya pembeni hivi parekebishwe mara moja. Isiwe kishagonga basi kila mtu unapita, kila mtu anaona hii si kazi yake, hii hatutojitendea haki. Kwa hivyo ningependa nikumbushe hili, lazima tufanye maintenance katika njia zetu hizi kila wakati. La tatu na la mwisho katika wosia wangu wa juu ya njia hizi tunazozijenga ni swala la kutengeneza mazingira mazuri pembeni mwa barabara. Ndugu zangu wananchi, bado tunajenga karibu mno na barabara. Tukitaka kupitisha maji inakuwa shida, tukitaka kupitisha umeme inakuwa shida, tukitaka kupitisha internet cable ile inakuwa shida. Ninakuombeni tena, njia za pembeni mwa barabara tunazoziita hifadhi ya barabara zibaki kwa huduma hizo, pasijengwe. Ni lazima tuwe sasa, hebu ukitupa macho tu hapo juu unaona hayo mawaya yaliyojayo yanaharibu haiba. Watu siku hizi wanapitisha umeme chini ya ardhi, wanapitisha maji chini ya ardhi, wanapitisha internet cables chini ya ardhi. Barabara zinakuwa nzuri, haiba ya mji unakuwa mzuri. Ningependa niwaombe, na katika hili wizara msimamie, watu waache hifadhi za barabara kwa kazi zilizokusudiwa. Mara nyingi tunapotaka kujenga barabara, basi zile gharama za kutoa fidia kwa watu waliojenga kwenye hifadhi zinakuwa kubwa kuliko hiyo barabara yenyewe. Inakuwa ni mtihani mkubwa kwa serikali, kwa sababu leo mfano mzuri ni barabara ile ya kutoka Malindi mpaka Bububu. Imeshajengwa kila pahali, fidia yake kubwa mno. Sio kwamba hatutoijenga, tutaijenga, lakini tunalazimika kulipa fidia kubwa mno, ambapo tungeweza kujenga barabara nyingi kwa fedha hizo. Watu waache kujenga katika hifadhi ya barabara, tuendelee kuhakikisha kwamba hifadhi zinatunzwa kwa makusudio yaliyokusudiwa.
Chama cha Mapinduzi.
Sisi kama wananchi na madereva wa barabara hizi tunanufaika na Dr. Ali Hussein Mwinyi kwa kututengenezea barabara hizi. Mheshimiwa Ali Hussein Mwinyi, huna mpinzani, 2025 mitano tena.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa hakika mmepata nafasi ya kujionea mambo yanavyoendelea. Hii ni sehemu moja tu ya utekelezaji wa mradi wa barabara ambao umekamilika kwa 100%, lakini yako maeneo mengine ambayo ujenzi wa barabara hii inaendelea kwa upande wa Unguja pamoja na Pemba. Huyu ndio Dr. Hussein Ali Mwinyi. 2020 alituahidi kupitia viriri vya kisiasa katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Hatimaye miaka minne tu ameweza kuwatekeleza aliyoahidi kwa 100%. Kwa kazi kubwa na iliyotukuka anayoifanya Dr. Hussein Ali Mwinyi kuelekea 2025, Dr. Mwinyi huyu hatuna mbadala wake. Mitano tena arudi kwa ajili ya kuendelea kutekeleza yale ambayo ameahidi kwa Wazanzibari kwa faida ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Naitwa Suleiman Mohamed. Tukutane tena wiki ijayo kwa ajili ya kuangazia shughuli nyingine za utekelezaji wa miradi ya kimkakati hasa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Na Chama Cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi